Mheshimiwa Simai Hassan Sadik atafuatana na Mheshimiwa Venant Daudi Protas, Mheshimiwa Haji Amur Haji ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kuweza kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji jioni hii ya leo. Awali ya yote nitumie fursa hii kuwapa pole sana wananchi wa jimbo la Kijini pamoja na wananchi wa jimbo la Nungwi, hasa hasa katika vijiji vya Kidoti, Tazari na Kilimani kutokana na athari za upepo mkali ulioharibu nyumba na mali zao. Niombe serikali yangu tukufu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona namna ya kuweza kuwafariji wananchi wale waliopata majanga yale, ikizingatiwa kwamba upepo ule ni miongoni mwa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, badala ya utangulizi huo, mimi mchango wangu ningelipenda kuelekeza moja kwa moja katika swala zima la maadili, mila, silka na taratibu za Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani muda huu tuliokuwa nao, nchi zote zimeweza kugawika katika makundi mawili. Zipo nchi zinazokubaliana na masuala ya ushoga, ndoa za jinsia moja, lakini zipo nchi pia ambazo zinapinga vitendo hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hofu yangu ipo kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na hatua tunazochukua juu ya kukabiliana na swala hili. Kusema kweli, bado hatujachukua hatua za kuridhisha na kuonesha userious wetu kama tunavyokuwa serious katika kupambana na majanga mengine. Nitoe mfano, pakitokezeshea maradhi ya kuambukiza nchi za jirani, utakuta ghafla serikali inaanza kuchukua jitihada za kufunga mipaka, kuzuia wageni kuingia katika nchi hizi ambao wageni wanatoka katika nchi ambazo zinasadikika kuna maradhi hayo. Lakini hali ipo tofauti katika swala hili la ushoga. Changamoto tunazozikuta kutokana na swala hili sisi tuliopitia na majimbo ambayo yamezungukwa na utalii ni kubwa mno, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na imani na ni muumini wa kila siku, Tanzania tumekuwa na sheria nyingi zinazoweza kutosheleza kukabiliana na hali hii ya ushoga, lakini changamoto inakuja katika swala zima la usimamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili ningelipenda nitoe mfano. Mimi jimboni kwangu Nungwi ni jimbo la kitalii, na ilivyojengeka au ilivyoaminika kwamba sehemu kubwa zinazoendesha biashara hizi za ushoga za ndoa za kiume ni sehemu ambazo zimepitiwa na sekta nzima ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachonihuzunisha, unaweza kuwakuta maaskari wanatoka nje ya Nungwi, wanatoka sehemu tofauti ya Zanzibar. Kukiwa kuna sherehe au kuna hali yoyote katika mazingira ya Nungwi, unaweza wakuta maaskari wapo wengi wanakuja kwa ajili ya kutunza mazingira ya pale. Lakini cha kusikitisha, badala ya kwenda katika matukio maalum ya kufanya madoria katika matukio yaliyopangiwa wale maaskari, unaweza kuwakuta maaskari wameenda kuzongea na kuwanyang'anya bodaboda zao na halafu kuzipeleka kituo cha polisi kwa ajili ya mazungumzo. Kinachonisikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, maana ya hichi ninachokizungumza kinatuweka na masuala mawili mazito. Inawezekana kwa Tanzania yetu ya kileo suala la bodaboda kukosa helmet likaonekana kwamba lina athari kubwa zaidi kuliko swala la ushoga.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nilikusudia nieleze kuhusiana na hatua ambazo serikali kwa jumla wake imechukua kuhusiana na changamoto hii ambayo Mheshimiwa Mbunge amezungumza kwenye hotuba ya bajeti yangu kwa kirefu, lakini naona michango takriban huu wa pili umekuwa ukishutumu serikali juu ya hii kadhia ambayo inaendelea duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ambayo nataka kutoa ni kwamba kwanza nataka niwahakikishie waheshimiwa bunge kwamba serikali Kupitia kauli mbalimbali za viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara kadhaa wamelizungumzia na wameonyesha hisia zao na hasira juu ya matatizo haya. Lakini kuna hatua ambazo tunachukua kama serikali zinaratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, atakuja kueleza mwenyewe. Lakini kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kama ni wizara ambayo inasimamia usalama wa nchi hii na utekelezaji wa sheria hizo, kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya ya kimkakati. Kwa hofu yangu ni kwamba waheshimiwa wabunge wasidhani kwamba serikali haichukui hatua kwa jambo hili. Kuna mambo mengi. Kuna masuala ambayo yanahusu usimamizi wa sheria kwa upande wa jeshi la polisi. Kuna watu wengi ambao wanahusika katika mambo kama haya, wameshachukuliwa hatua mbalimbali na wengine wapo katika uchunguzi. Lakini kuna hatua za kiuhamiaji kwa wale ambao wanajihusisha na masuala haya, wanatoka nje ya nchi kupitia taasisi mbalimbali. Hatua hizo vile vile zimeshachukuliwa za kiuhamiaji. Kuna hatua za kitaasisi kupitia taasisi mbalimbali ama jumuiya zinazojishughulisha na ambayo tumekuwa tukishirikiana vizuri na Mheshimiwa Waziri Gwajima ambaye anasimamia NGOs na mimi nasimamia jumuiya za kiraia, kushughulika na taasisi na jumuiya hizi. Kwa hatua ziko nyingi sana. Mheshimiwa, niombe waheshimiwa bunge pale ambapo nitakuja kusoma hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutaeleza kwa kina. Lakini waelewe tu kwamba serikali iko very serious na tatizo hili na hatua nyingi zinachukuliwa, na niwapongeze kwa jitihada zao ambazo wanaendelea.
Asante sana Mheshimiwa, asante Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Simai, taarifa unayopokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuchangia hoja yangu na naipokea taarifa hoja hiyo. Kwa kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, maaskari wamekuwa wakidili zaidi na bodaboda, kitu ambacho Watanzania kinawapa hofu juu ya ukubwa wa bodaboda kukosa helmet na swala la ushoga. Kitu ambacho kinachotoa hofu zaidi ni kwamba hivi kuna ugomvi gani baina ya vijana wetu wa bodaboda na maaskari polisi? Lakini hivi kuna uswahiba gani uliokuwepo baadhi ya maaskari na wale wanaojihusisha na vitendo vya ushoga? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maisha, tuyasome kisha tuyasomeshe kwa vizazi vyetu. Mwanadamu amekuwa akinywa zaidi pombe kuliko maji safi na salama kwa afya yake. Mwanadamu amekuwa akiwatupa na kuwatelekeza viumbe ambavyo amevizaa yeye mwenyewe, wakati kuku bata wanaendelea na utaratibu wao ule ule wa kuwalea na kuwa na mapenzi kwa watoto wao. Wanadamu wamekuwa na tabia ya kutaka kuzaa na wale waliowazaa au wao watakaowazaa, lakini simba wanaendelea na utaratibu wa kuwafukuza watoto wao wanapofikia umri wa balehe na kuwataka waende wakajitegemee ili kuepusha tu kuzaa na wazazi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote hapa ni wazazi, sote ni walezi na sote tuna familia. Mzazi wa kweli na mlezi wa kweli ni yule anayeguswa na changamoto za mtoto wa mwenzake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili wanyama tangu walipoumbwa hawajawahi kubadilisha tabia zao, lakini binadamu tumebadilika na kuwa na tabia za kinyama. Wakati mashehe, mapadri wanaendelea kupaza sauti kukemea ushoga na vitendo hivi vinavyoambatana mambo hayo, serikali iko bize zaidi katika kukusanya mapato na tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukijifanya haya hatuyaoni, tunayafumbia macho. Badala yake tukiacha kudumisha mila na tukaendekeza nguvu zaidi katika kukusanya mapato kwa wahisani na wawekezaji ambao hawana tija baadhi yao.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya miaka michache tutakuwa na chanzo kipya cha kukusanya mapato kupitia mashoga.
Mheshimiwa Simai, taarifa. Mheshimiwa Waziri, taarifa hiyo fupi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpatia taarifa mzungumzaji kwamba tumekuwa tukipigana vita kubwa sana katika kuhakikisha tunatunza maadili ya nchi hii na vizazi vyetu, lakini tumekuwa tukiongea sana jambo ambalo nimeliona Mheshimiwa Mwenyekiti, ufuatiliaji wa nini serikali inafanya Baadhi ya Watanzania wengi na wawakilishi wao sio mzuri.
Naomba taarifa hiyo fupi Mheshimiwa Waziri.
Tumeimba mpaka nyimbo za don't touch here, here, there, kama vile tunachekesha, ni kupeleka hamasa hiyo. Tumetengeneza SMAUJATA, jeshi la jamii la wazalendo, wako kule wanafanya maandamano.
Kuhusu taratibu.
Ilikuwa Kilimanjaro jana.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, yote haya ni kuamsha.
Kuhusu taratibu.
Na TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya Rais TAMISEMI imepeleka barua kwamba ajenda hii iwe ya kudumu kwenye mabaraza yote ya halmashauri ya madiwani na kata.
Asante Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa Waziri.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Simai, endelea mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningelipenda niendelee na hoja yangu na kusisitiza kwamba kama tutaendelea kuwa bize zaidi katika masuala ya kukusanya mapato kuliko kudili na mila na desturi za Kitanzania, basi tujiandae Watanzania kuwa na chanzo kipya cha kukusanya mapato kupitia mashoga, kwa sababu kasi ya ushoga inaongezeka kwa kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuimbe. Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ile maana ya
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha. Malizia. Asante sana Mheshimiwa Simai.
Mwongozo mwenyekiti.
Mheshimiwa Bernard Daudi Protas atafuatana Mheshimiwa Haji Amur Haji, Mheshimiwa Rashid Abdallah ajiandae.
Mwenyekiti mwongozo. Mheshimiwa mwenyekiti mwongozo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji katika ofisi ya Waziri Mkuu.